Kutokana na kukithiri kwa matumizi ya dawa za kulevya hasa cocaine na heroin mkoani Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ameliagiza jeshi la polisi kufanya doria maalumu ili kuwasaka na kuwakamata wauzaji na watumiaji wa dawa hizo ambazo zimekuwa zikiathiri vijana wengi ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaripoti zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wananchi wa manispaa ya Tabora baada ya kupokea taarifa ambazo zinaonyesha kukithiri kwa matumizi ya dawa za kulevya hasa katika kata za Isevya, Mabatini, Chemchem na Ng'ambo zilizopo manispaa ya Tabora.
Isevya inaongoza kwa madawa ya kulevya. Isevya inaongoza kwa kuuza gongo. Isevya inaongoza kwa kuuza bangi. Wanaouza hivyo vitu ni mama zetu, baba zetu, wajomba zetu, wadogo zetu, na wanaotumia ni hivyo hao hao.
Risala imeliona hilo tatizo, Mheshimiwa Diwani, na sisi tutakupiga tafu kwenye hili jambo, tutawasaka hawa vijana wote. Sasa nawaeleza tutakaowasaka wao, sio kuhangaika na hao ambao sasa unakuta udendo unamtoka. Tafuta wakala wa mpango huu.
Mwanri akatoa agizo kwa jeshi la polisi kuhakikisha linawasaka na kuwakamata wauzaji na watumiaji wa madawa hayo.
Tabia ambayo imeingia katika mkoa wetu wa Tabora imeanzia kule Igunga, imepanda imekwenda Nzega, imekuja Uyui, iko hapa Tabora mjini kwa maana ya manispaa, inakwenda mpaka Sikonge unaikuta, Kaliua unaikuta, Urambo unaikuta. RPC chukua nafasi yako, na OCD chukua nafasi yako, na mkuu wa wilaya chukua nafasi yako. Hao watu watakuja kufika mahali watakuwa ni mzigo kwetu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Hamisi Suleimani ametoa onyo kwa wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya kuacha mara moja.
Nyinyi wafanyabiashara haramu mnaoleta madawa ya kulevya, kuna akina mama wako, akina baba wako, akina dada na akina kaka, hizo biashara mwache. Nawaambia kuanzia leo mwache hizo biashara za madawa ya kulevya, kwa sababu hawa ndio wanaoharibu watoto wetu.
Kutoka Tabora, mimi ni Upendo Salu wa Channel 10.